Utafsiri wa dictionary about kuhusu dedication. Pengine sitaongea kwa sauti kubwa sana, nitaenda tu polepole. Wacha nisome hiyo tafsiri ili tuelewe. Zime hiyo wasipige simu. Na tuliambiwa tusiwe tunatumia simu kwa kanisa. Hapo naonanga Bishop saa zingine anasahauliki hapo. Nikiwa pale na naona mtu ako kwa simu, najua hapo kuna shida kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikasoma hiyo dedication. Inasema hivi, dedication is committing yourself to something, like your dedication, committing yourself to something. Ingine inasema the willingness to give a lot. Bwana Yesu asifiwe. Willingness to give a lot. Yaani wendo ũcio wakwe wa kũheana makĩria. A lot of time and energy to something. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile act ya kujitoa zaidi ya vile hata ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. You commit yourself. Unajua hata kwa kazi zetu usipojipeana kwa ile kazi ambayo unafanya, unapatanga zile kazi ni kuanguka inaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa kujipeana kama mama kwa ile nyumba unakaanga, wageni wataingia kwa ile nyumba na watasikia harufu mbaya mbaya zikitoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu you have not dedicated yourself. You have not given yourself fully. You have not given yourself time to tidy your house. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba yako ikae ikiwa safi. Mwathani agocwo. Hata kwa zile biashara tunazozifanya, ikikuwa kwamba biashara, kuna wakati sikuwa nimeelewa vizuri about business. Sasa asubuhi ningesikia kulala mpaka saa 5, nasema silipi nyumba. Mwathani agocwo. Ndienda mũndũ gũka kũnjĩtia mbeca cia rent yake ya nduka. Kwa hivyo mimi naweza lala mpaka saa 5. Bwana Yesu asifiwe. Nikitaka kufunga nifunge ile hauli. Yaani siyuko committed vizuri kwa ile kazi, na mimi sikuwa napata mazao mazuri kwa ile kazi. Mwathani agocwo. Ningekuwa yani ningetaka kufunga hata siku mzima, nikae tu ningefunga. Kuna wakati pia nilikuwa na hoteli, nikaiacha nikaachia ndugu yangu. Sasa alikuwa anapika, anaacha zile chapati pale, alafu anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa unashindwa zile chapati zitajiuza ama zitafanya nini? Mpaka jioni utazipata bado ziko pale tu na karatasi. Mwathani agocwo. Ziko pale na karatasi zimefungwa hapo. Yaani hayuko dedicated kwa ile kazi anayoifanya. Mwathani agocwo. Na ikaenda hivi ikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa naenda nampata kwa nyumba akiwa malala. Namuuliza ni nini mbaya? Akaniambia mimi sina pesa ya kufanya kazi. Naomba unga na mafuta. Akapata ya kuamkia kesho. Anafanya hiyo siku, hii siku ingine anafanya the way alikuwa amefanya hiyo siku ingine. So kama hauko dedicated, unapata ile kazi kidogo ulikuwa umefanya jana, umeikula leo na imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyo mtu hayuko committed, hayuko dedicated, hataki kupeana wakati wake, hataki kutoa mwili wake kwa ile kazi. Mwathani agocwo. Na ile kazi inafika mahali na ina fail. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, umeajiriwa mahali. Kitu ya kwanza unafika huko umeambiwa ni saa 2, unafika saa 4. Mwathani agocwo. Unafika saa 4. You are not dedicated kwa hiyo kazi. Kitu ya kwanza, hata kama huyo mtu anakupenda namna gani, ataona haufai.
Mwathani agocwo. Ukikosa kuwa dedicated to give out your time, hata kwa masomo yale unasoma Ephraim, wale wanasoma kina Cynthia, ukikosa kujipeana vizuri, result zitakuwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kujitoa, we dedicate ourselves to everything that we do in our life. Mwathani agocwo. Na ili tuweze kupata mazao mazuri. Na tunaonanga wale wanajitoanga, unapata mtu anaamka mapema tukiwa tumelala. Niliona, unajua TikTok ikujanga, niliona mwingine ameweka ka post kwa TikTok, ametoka kanyumba kamajani hivi hivi. Si unajua ni wanani wanafanyianga kazi kwa huko tutumajani huko chini na huko Katuri huko, Tunajua ni wagani. Sasa akatoka kwa kanyumba ndakiuma guikarira nguru nigetha akiorio thina ukiumaga kwao mucii, thina uria wi kwao mucii uhana atia, niki gitumi. Bwana Yesu asifiwe. Akatoka kwa kanyumba, ni kwa mganga sasa alikuanga. Akapigia ndugu yake simu, "Hello my brother, nderwo atiriri, ti kũrogwo tũrogetwo ĩ, nĩ ũgũta twĩ ngũi." Bwana Yesu asifiwe. Ati ti kũrogwo tũrogetwo nĩkĩ? Na hiyo ndiyo kitu ambayo imeumiza watu wengi, na ninajua ya kwamba hata hapa tunaweza ishi kupigana na maroho mwisho, ya kwamba hatuoni kazi ya Mungu ikiendelea, lakini hakuna maroho. Niki nasikia Maria ati sisi tunang'ang'ana hapa, kazi imeshirika, sijui nini, lakini hakuna maroho yanatufuata. Laziness peke yake ndio inatukura. Bwana Yesu asifiwe. Laziness ndio inatukura. Yaani Biblia kwanza inasemanga ati unapata mtu ako lazy, chakula iko kwa meza na sahani, na huyo mtu hata kuchukua aweke kwa mdomo hawezi. Tunamngojea wapi huyo mtu? Si ni kufa atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu ako very lazy. Hapa pameandalika na Mungu ako hapa. Kuna maandiko yako hapa in the book of Second Chronicles. Wakati Daudi alikuwa Solomon alimjengea Mungu madhabahu, akamjengea, wakajitolea, wakafanya festivals for 21 days kujitolea mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakajitolea kwa njia kubwa mpaka ikafika mahali Mungu akamtokezea usiku akamwambia, nimekubali kile ambacho umenifanyia, ile madhabahu ambayo umejenga nimeikubali, na nitakuwa hapo, watu wakiniomba ninawasikia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa sababu ya kuna mtu atanitafsiria hapa Kwa hivyo yani Solomon wakajitolea na wakafanya kazi, wakajitolea sana kwa madhabahu, wakajipeana. Unajua sasa hiyo wakati wanajipeana, they are committing their self, wakapeana wakati wao, kwa sababu 21 days wakiwa kwa madhabahu, miili yao iko pale, roho zao ziko. Unajua kama saa hii kuna watu tuko nao roho, si ndio? Kuna watu tuko nao na mtu ako na mwaka mzima akiwa na sisi roho. Nilisikia JJ akisema wakati wa maroho tutakwambia utume roho yako, lakini wakati wa mwili tunakuhitaji wapi? Because on Sunday hatutaki roho, tunataka tunataka mwili kuwe hapa. Commit yourself. Bwana Yesu asifiwe. Dedicate yourself. Tuone ile kitu iko na mtu. Yule hayuko. Hatutaki wache kutuambia tuko na wewe roho na hakuna chenye kimekufunga nyumbani. So nilikuwa naongea kuhusu dedication. Tujipeane kwa kazi ya Mungu.
Tujitolee kwa kazi ya Mungu. Wakati huu mtu ako na nguvu, kwa sababu kuna wakati ambapo unaweza penda kujitolea na ukose. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nimeongea sana, nataka tuende kwa kitabu cha Romans 12, tusome hapo tusikie nalo neno la Mungu linasema namna gani. Romans 12 kuanzia hapo moja tu, na niko na wasomo. Kwani Biblia umepeleka wapi leo? Ironi kai tugite guothe tuhingũre ibuku na rĩ hau mone. Ai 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 ai. Na nĩ rĩu nĩwe Gen Z rĩu no. Romans 12. Hata Kang'ethe hapo ameangaliwa vizuri. Amen. Wacha nisome na hii nasikianga ikiwa right kidogo. Tumepelekana hata huyo sasa kuna wale zao ziko kwa simu. Sasa sijui tutafanya namna gani, lakini watasikiza. Romans 12, lakini tukilegeza sheria itakuwa mbaya. So then, my friends, because of God's great mercy to us, I appeal to you, offer yourselves as living sacrifice to God, dedicate to his service and pleasing to him. This is the true worship that you should offer. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si hilo ni neno linaongea ya kwamba na huyu hata anawabembeleza, anawaambia I appeal to you. Bwana Yesu asifiwe. Na tunasikizana ya kwamba mjitoe kama dhabihu mbele za Bwana. Tujitoe kutumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hili ndilo jambo linakalomfurahisha Mungu. And hii ndio kuabudu kwa kweli. Mwathani agocwo. Rĩu ndanjĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũgũikara mũciĩ, wakati tumekaa nyumbani na tunakosa kuja kumtumikia Mungu, na yeye mwenyewe anasema wakati tunajitoa, hii ndio kuabudu kwa kweli, na hii ndio ibada ambayo inamfurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujue kwamba kuna mahali tunapotea. Wakati unasikia umekataa, umekosa kujitoa, kuna mahali unapotea nje ya neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haya, namba 2 inasema ya kwamba do not conform yourself to the standard of this world, but let God transform you inwardly by a complete change of your mind. Then you'll be able to know the will of God, that is what is good and is pleasing to him and is perfect. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tusibadilishwe na ulimwengu. Unajua standard za ulimwengu huu zimefika. Na ndio maana unasikia mtu anasema au wahubiri hizo makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Anatoa hiyo maneno, hataki kuja kanisa, anaendelea akibadilika mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea akikosa ule upendo wa kuja katika nyumba ya Bwana, katika ule muungano. Anasema hata nikikaa kwa nyumba ni watch TV, anaenda akichenjiwa, akibadilishwa na yale mambo yanaendelea katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Anakosa kama Yesu mwenyewe akiwa 12 years, si ndio? Alikuwa anaacha wazazi wake wanaenda kumtafuta akiwa wapi? Si alikuwa anaenda kanisani? Kama Yesu mwenyewe, na ni Mungu wewe mwenyewe, anaacha wazazi anakimbia kanisani. Ni kumaanisha kanisa ni ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumaanisha angekaa nyumbani atoe roho yake iende wapi? Mwathani agocwo. Nĩangĩikarire mũciĩ aneane ngoro yake ĩkorwo ĩkĩ? Kanitha-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akajua hata acha roho ikae, mwili ukae nyumbani, roho ikae kanisani. Kwa sababu hapo katikati kuna mambo mazito yatatokea. Pia hiyo sio jambo linalomfurahisha Mungu.
Na wakati tunajitoa namna hiyo, neno linasema hapo ya kwamba katika kufanya hivyo, then you will be able to know the will of God, what is good and pleasing to him and is perfect. Wakati tunajitoa, huo ndio wakati Mungu anapatanga nafasi ya kujidhihirisha kwetu. Mwathani agocwo. Yeah. Kwa uhakika and for sure, ukikosa kujitoa na ukikosa kujipeana, hata kwa unajua understanding ya hata zile kazi tunazozifanya ni wakati umefanya zaidi. Mwathani agocwo. Ta rĩu wĩra wa warĩmi ingĩrwo thiĩ ngaũrute, ingĩthiĩ hathara. Mwathani agocwo. Nitauza hasara kwa sababu sielewi ile kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye anaielewa. Hata kama hayuko kazini na pengine kuna mtu wako kazi, anampigia simu, kitu fulani iko wapi? Anamwambia iko mahali fulani. Kitu fulani iko wapi? Iko mahali fulani. Kwa sababu amejipeana kwa ile kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Anapata kuelewa. Nasi wakati tunajitoa, wakati unajipeana unakuja hapa kanisani, wakati unajipeana unasoma neno la Mungu, hapo ndio unakujanga kuelewa wili yake ni gani. Bwana Yesu asifiwe. No rĩu ũngĩaga kwĩhotha, unajua the failure kubwa ya sisi wa Kristo ni kwamba hatusomi neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo tunapotelea. Kuna mapenzi ya Mungu na yale mambo perfect. Bwana Yesu asifiwe. Noi, unajua kuna mambo unafanya kulingana na neno la Mungu, unakuwa perfect, wengine wanashindwa unafanyanga aje. Bwana ni agocwo. Wakati unasoma neno la Mungu, neno la Mungu tunaambiwa ni light. Ni ũtheri ũrĩa ũtũmũrĩkagĩra kĩ? Njĩra. Mwathani agocwo. Na gũtirĩ hĩndĩ tũkahĩngwo, hakuna wakati utajikwaa wakati unafuata neno la Mungu. Unajua the perfect ways of your doing things. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mtu mwingine anaweza shindwa, wewe unafanyanga biashara yako aje? Unajua the best thing, God applies in everything. Bwana Yesu asifiwe. God applies in everything. Hata zile kazi tunazozifanya, Mungu ana apply kwa hizo kazi. Na wakati unafuata Mungu hata kwa ile kazi unayofanya, unapata kujua the perfect will ya Mungu wakati unajipeana katika neno na unalisoma. Mwathani agocwo. Sasa ukikosa kujua kupea mtu change yenye ni ũngĩaga kwĩbundithia usome neno la Mungu, uambiwe kudanganya mtu na ratili ni vibaya, wewe utakuwa ukiishi ukifanya nini? Ukiibia watu. Ati unasema ni ujanja ya biashara, ni ujanja ya biashara. Ate gakiro gatikinyagio we wega nigetha gathabu goke wega. Bwana Yesu asifiwe. Ili hesabu ikuje vizuri. Kama ni kwangu, ninajua gunia ya sukari kama ni 50 kgs, lazima nitengeneze kuja 52 kgs. Ile mia ya juu hiyo ndio ya kuweka stima na yale mambo mengine. Sasa niko out of the will of God. Bwana Yesu asifiwe. Niko nje na yale mambo yako wapi? Pale katika neno la Mungu. So it's better to commit ourselves to read the word of God na tujue the perfect will. So we dedicate ourselves. Twende hiyo namba 3. Nasema ya kwamba because of God gracious gift to me, I say to every one of you, do not think of yourself more highly than you should instead, because be modest in your thinking and judge yourself according to the amount of faith that God has given you. Number 4, we have many parts in the body. Now, we have many parts in the one body, and all these parts have different functions. In the same way, though we are many, we are one body in union with Christ, and we are all joined to each other as different parts of one body. So we are to use our different gifts in accordance with the grace that God has given us. If our gift is to speak God's message, we should do it according to the faith that we have. Number 7, if it is to serve, we should serve. If it is to teach, we should teach. If it is to encourage others, we should do so. Whoever shares with others should do it generously. Whoever has authority should work hard. Whoever shows kindness to others should do it cheerfully. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaongea about working hard. About working hard. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ile jambo nilikuwa nasikia inahitajika kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye kazi kwa bidii. Bwana ni agocwo. Hii kazi ya Mungu tuifanye kwa bidii na tutaona kwamba hard work pays, si ndio? Ama sio kweli? Hata kama ni hiyo si ya nini ya mzungu, kwa uhakika alikuwa amechunguza na ameona ya kwamba kazi ya hard work pays. Bwana Yesu asifiwe. So we must dedicate ourselves to serve God in this altar. We must dedicate ourselves to follow God's law hata wakati tuko na huko nje. Wacha ikue ni a state, ni a lifestyle ya kufanya nini? Ya kufanya, ya kudedicate ourselves, ya kujitolea, ya kufanya kazi kwa bidii ili tuweze kumfurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kufanya kazi vile inavyopaswa, ili tuweze kujua utimilifu wa Mungu. Mwathani agocwo. Tukamenyaga njĩra na wendo wa Ngai. Kuna wakati wanafunzi, wakati Yesu alikuwa anarudi, Mwathani agocwo, wakauliza Yesu, sasa katikati yetu ni nani atakayekuwa mkubwa kuliko mwingine? Mwathani agocwo. Atakayekuwa nani mkubwa kuliko yule mwingine? Sasa Yesu alisema namna gani? Unajua venye alijibu? Nani? John anajua? Mwathani agocwo. Nani anajua? Wale Yesu unajua Yesu alijibu? Ah, wamaina ndamenya nĩũĩ. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ati wamaina Yesu augire atia? Amen. Ati ũrĩa kwĩnyihia ta kana, situpigia wamaina makofi. Amen. Ũrĩa ũkwĩnyihia ta kana kau nĩwe ũgakorwo e mũnene gwĩ kĩ kũrĩ arĩa angĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na yule atakayetumikia wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Whoever will serve. Unajua wakati mtu anatumika sana, wakati anatumika sana ndivyo unakuanga unapatanga yule mtu anaenda akipewa heshima sana. Mwathani agocwo. Ile wakati unatumika hawa watumishi wa Mungu, they are servant of God, si ndio? Si ni watumishi, si ni watumishi, na si wameheshimika? Bwana Yesu asifiwe. Wameheshimika. Na kuna mahali Paul alikuwa anaambia Timotheo ya kwamba yule ambaye amechagua kuwa ambaye atakao kuwa akiangalia kazi ya Mungu, amechagua kazi nzuri na kazi ya kuheshimika. Bwana Yesu asifiwe. Ũrĩa ũkwĩrutĩra nĩgetha atuĩke ndungata ya Ngai erirĩirie ũndũ mwega na wa kũheka kĩ gĩtĩo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hakika hivyo ndivyo inakuanga. Hakuna hata ibada ile kubwa sana hapa ama Amerika ama wapi, ibada zote zikitolewa, tuseme hata ni huyo Donald Trump amepewa kura the whole of America, wakati ataenda kuapishwa kunakuwa na nani? Na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kunakuwa na mtumishi wa Mungu. Ndio na maana nataka kukuambia, wakati unajitoa sana kwa kazi ya Mungu, when you dedicate yourself so, so much kwa kazi ya Mungu, Unapatanga ni kuinuka, unainuka. Mwathani agocwo. Hata mtu mwingine alikuwa ananiambia, kijana fulani akaniambia ameajiriwa na mwenye amemwajiri hataki kusikia ati ameacha kazi Sunday. Nikamwambia huyo anakudanganya ndio usiende kanisani. Wakati utajicommit vizuri kutumika kama kanisa, huyo mtu anaendaga akigain trust na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Maria na wale wengine wako karibu kutafuta kazi, wakati you commit yourself to church, huyo mtu anaendaga akigain trust na wewe. Anajua huyu mtu venye anamuogopa Mungu, hata vitu yangu ataogopa kucheza nazo. Bwana Yesu asifiwe. Ataogopa kucheza na vitu yangu. So ni sisi tunakosana kujua siri ya kujitolea na kujipeana. Siku nyingine nikaambia Mama Leli, tukikuja hapa tulikuwa na yule kijana akiwa katoto kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alikuwa ana celebrate miaka ngapi? 14 ama ni 13? 14 years. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tumezeekea huko. 14 years akiwa katoto kadogo. Tukikuja na yeye tulikuwa I think twaruga sawa leo. Tulikuwa tunapika chapati toka hiyo wakati. Na sasa nilikuwa na figure out vitu tumejitolea mwili nini hivyo tumejitolea, na kwa hakika kujitolea kwetu hakujafanya tufilisike. Bwana Yesu asifiwe. Kana nĩ ũguo kana tiguo? Nĩ tũthirĩte? No kana tũthirĩte nĩ kwĩrutanĩria? Tũtithirĩte. Lakini Mungu ameendelea kututoa level baada nyingine. Kuna mtu nilikuwa napeana, mhubiri mwingine nilikuwa napeana, nampea ushuhuda na ushuhuda yake na muencourage. Tulikuwa tunakaa na yeye ile plot nimehama juzi, ni wa huko kwetu nyumbani. Nampea story yako na vile Mungu alikutoa pale, haiko wapi? Ni Jerusalem ama ni wapi? Rehoboth. Hii nyumba ilikuwa hapa, pale ulikuwa unapika chapo. Bwana Yesu asifiwe. Bishop amejitolea. Ni kuisha ameisha ama ni kuinuliwa ameinuliwa? Si ni kuinuliwa. Nilikuwa namwambia venye it happened vile sio kwa uhakika kila mtu atashuhudia, sio uwezo wa mwanadamu na sio hekima ya mwanadamu, ni Mungu mwenyewe aliingilia. Imagine tukikusudia sisi tujengee bishop kanyumba kama mabati, na ile uwanja tunajenga kanyumba ya mabati imejaa maji. Baadaye anaweza kumbuka tukijimba ile mtaro tujenge ile nyumba ya Wamasai, ile madarasa. Maji ilikuwa inachipuka tu hivyo kama kisima. Hapo ndio tulikuwa tunataka tujengee bishop kanyumba hapo kama bati. Hata sijui kama tungeweza kuweka floor. Baada ya wosho tũngĩahũrire ori ũguo tũthecererie tũmĩtĩ ta tũtũ. Na ici nĩ tũkũruta gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Mwathani agocwo. Tuende tupande hizi tumiti huko, tuambie mama kanisa na bishop ingieni hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatungeweza hata kukomboa nyumba. Hatungeweza hata, hatukuwa na uwezo hata wa kulipa ile nyumba alikuwa anakaa. Lakini within a fraction of time Mungu amemtoa hapo, amemleta kwa uwanja wake. Bwana Yesu asifiwe. Hata itishwa rent na mtu, na hata akitaka kukimbia kufika kona tu hataenda miguu. Bwana Yesu asifiwe. Huo wakati, Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu alikuwa amefanya hiyo kitu, kwa sababu nataka kufungua macho uone wakati tunajitolea. Unajua tunaendaga tukibadilishwa, hivyo neno limesema ulimwengu unaendaga ukitubadilisha, unatucorrupt mawazo yetu. We unaona kama ni bure kumtumikia nani? We Melodies na waongelesha akina Kamande, kwa sababu unaenda unatembea na vijana, wanaanza kukubadilisha polepole, wanakuonyesha kumtumikia Mungu ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na young generation hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na wao. Kuna wengine walienda on the other side, Wakajaribu kuambiwa na hawakusikia. Mwathani agocwo. Hawakufanya nini? Wakajaribu kuitwa, kujeni, kujeni, dedicate yourself, hard work hard in the house of God, kuja kanisani every Sunday, hawataki kusikia. Mwingine siku moja akaacha ripoti pale, akaachia Doris, akamwambia, mwambie ticha, mimi nimeenda exile. Exile ni kumaanisha aje? Ametorosha uhai wake, sababu huko katika hatari. Bwana Yesu asifiwe. It's good to be honest and to give examples na yale mambo yanafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kamanda wakiwa na Collins pale, mmoja wao achague, mimi hiyo kanisa amehubiriwa na marafiki zake huko nyumbani ya kwamba kanisa ni kazi ya bure. Usifanye nini? Usiende kanisa, hiyo ni kupoteza wakati na kuwa umepitwa na wakati. Nowadays sisi vijana ni wakati wa kwenda huko sijui nini, mambo kama hiyo. Unakuwa transformed to the world. Mawazo yako yanachenjiwa, unakosa kuwaka hard. Dakika ya mwisho utasikia kuna kitu umefanya katika kijiji chenu na sasa umefanya nini? Umetoroka. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na wao hapa, lakini kuna wengine wamefuata njia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na hata sasa they are rejoicing kuwa walipeana wakati wao. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa walipeana wakati wao kumtumikia Mungu. Bwana ni agocwo. Au vijana, tuko na wasichana saa hii wako well settled katika familia za si tunasikia mmoja sasa, mimi ni uncle wa hapa kanisani. Bwana ni agocwo. Mimi kama huyu ni uncle. Ako wapi Jose? Hata Jose ni uncle. Na Mungu atambariki pale na atulie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaongeana na Susan, ananiambia, nikamwambia tulibarikiwa na katoto. Akaniambia hata ticha mimi nilibarikiwa na katoto. Bwana Yesu asifiwe. Hata yeye alibarikiwa. Wamekaa vizuri. Saa zingine nimeona kwa Facebook yule msichana, wale wasichana Virginia. Ame Virginia akiwa na ile kikofia ya wakili na kale ka nini, anasema akisema venye mwalimu wao anataka kuwaona wakiwa hivyo kwa darasa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Wambui akapita hapo kwangu, nikamuuliza, ulitoka na huko? Mimi nilimaliza huko shule na nikaajiriwa Murang'a hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walikubali kukaa maisha mazuri. Bwana ni agocwo, Cynthia. Usikubali kudanganywa, ukose kujitolea. Hata unafaa even Sunday unaangalia wakati wako. Unasikia ukiwa umehukumika sana wakati tumechelewa kuja katika nyumba ya Mungu mapema. Bwana ni agocwo. Kwa sababu hata tusiangalie ati Ibrahim alijitolea namna gani. Bwana ni agocwo. Ati Solomon erutĩire atĩa. Uangalie tu wale watu wako hapa within. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali Mungu amewaweka, mahali Mungu amewatoa. Nakumbukanga kuna wakati tulikuwa tunajaribu kununua hata waya kama hii ya stima, tunashindwa kama kanisa. Ni kumaanisha hatukuwa na uwezo, hatukuwa na Baba Lewis. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuwa na uwezo hata kidogo. Bishop akikuja kanisani asubuhi, waya ya kutoka pale mpaka pale iko na joint kama 7. Na nikawaya mita ni ya 20 bob. Kazi kubwa, lazima angejitolea kuja mapema ashikanishe hizo waya. Anashikanisha hiyo, anashikanisha, anashikanisha, anashikanisha. Lakini saa hii sababu Mungu ametupea nafasi kutoka hiyo wakati, tumekaa tumejitolea katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapata hata kitu moja unaweza nunua peke yako. Bwana ni agocwo. Na tunafika, hatujafika bado, tunaendelea. Ya kwamba nikaona Mama Lini ameingia na spika kama ile ya kuweka pale peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sababu tunajitolea na tunaendelea kuwa committed zaidi na Mungu anaendelea kutuonekania. Waruse na yeye Anakuja na pande ile nyingine, tunataka ile. Wale sina kioke hizi mashimo na Baba Ethan na yeye aweke ingine pale speaker. Sasa mdundo inakuwa sawa katika nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ni kama tutafanya kazi kwa bidii, kama tutaachilia mawazo yetu, tusiwe tunafikiria kanisa tu just on Sunday morning. Hey, ona ati the Saturday wewe wabodaga gai gai gai. Hey, kwani wiki imeisha haraka aje? Hata unaweza fikiria ni kitu kingine amewaza, lakini amefikiria hey, kesho ni kani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu alisahau kuanzia Monday mpaka Friday, anakuja kuikumbuka Saturday, anashangaa sasa tena kesho ni Sunday, mpaka mtu anaboeka, mpaka kesho ni Sunday tena tena, Bwana Yesu asifiwe. Huyo tena kanisa. Lakini if we commit ourselves, we dedicate ourselves to God, tutakuwa tukirejoice hata kuja katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tukiona ukamilifu wa Mungu, perfectness of God, will yake anakuja anakuwekea wazi. Unajua mimi Mungu anakutakia haya. Yaani hata ukiingia saa hii mkimaliza shule na umekuwa committed, hautatoka kuanza kuyubayuba ati laini yangu ni hii. Mwathani agocwo. Ukitaka kuweka biashara ndũgũtinda ati ukigeria nĩ gaka nĩ gaka. Mwathani agocwo, ni hii ama ni hii ama ni hii. Mungu anakuonyesha vizuri, because you have been committed to my work, na mimi nitajitolea. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hiyo maandiko ambao Solomon walijitolea katika kufanyia Mungu kazi, alikuwa anajenga palace na anajenga temple. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anajenga palace na anajenga temple. Yaani wakati alimalizia, Mungu akafurahishwa na lile jambo, mpaka akajicommit yeye mwenyewe, akamwahidi kwa uhakika, mkiniomba katika hii madhabahu ambayo mmejenga, mimi nitakuwa nikisikia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anaona kujitolea kwenye sisi tumejitolea. Tumejitolea kujenga hii kanisa, tumejitolea kuja kanisani, umejitolea kuleta watoto. Kwanza hiyo kitu watu washike vizuri, kwa sababu kuna watu wanafikanga hapo. Wewe unakuja kanisani, unawacha watoto wako nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. But I thank God kwa sababu sisi wale wote wako hapa, isipokuwa ni kama Maruse watoto wake hawayuko town, ndio wa Maruse? Na najua wakati wamekuwa hapa amekuwa akikuja na wao, si ndio? Sionangi tukiacha watoto nyumbani kwa sababu itakuwa ni kazi ya bure. Kwa hivyo wakati tunajitolea na yeye Mungu anaapa kwa uhakika, vile umejitolea na mimi nitajitoa kwa maisha yako. Mwathani agocwo. Na hakuna kitu kizuri kama yani kuwa una uhakika wa lile jambo unalolifanya. Mwathani agocwo. Yani umepata pepa, wale wako shule, umepata swali ya kwanza ni yenye ulistudy jana. Ile tiko kande kwa nginya ũgĩthekaga ũguo. Si ndio? Lini? Ukipata kwa pepa ya math, swali ya kwanza ni ile umestudy asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Wale wengine wakiwa wamelala. Ni ile umestudy asubuhi, umepata exactly. Unasikianga aje? Raha moyoni, si ndio? Unaifanya ukiwa na raha sana. Yaani naye Mungu ako hapa. Ameona kujitolea kwako. Amekufungulia njia. Ate Walewis ugura ngari ĩno ya magũrũ matatũ na niĩ nĩ ũkũnyona ho. Rĩu no ũgĩthiĩ nduka kũgũra ngari ĩyo, ũragũra na confidence kwamba Mungu aliniambia ninunue, nitamuona. Kama ni kazi kama hiyo, Bishop, Mungu alikuwa amekwambia upike chapo. Hakuwa amemwambia. Ni yeye alifanya nini? Na yeye akaona moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Kuna vile Mungu unajicommit. Yeye alikuwa ameambiwa jitolee. Na najua wakati huo alikuwa amesumbuana na Mungu sana. Anaambiwa wewe nitumikie. Ati anatupeanga huo ushuhuda. Anaambiwa wewe nitumikie na mimi nitajionyeshana. Anamwambia hapana, watoto wangu watalala njaa. Anaambiwa hapana, sio lazima ukue ndio fanye nini? Wakule. Etiguo. Sio lazima ukue ndio fanye ndio wao watoto wakule. Anang'ang'ana, anaenda kwa ile laini yenye si yake. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye huko akaona venye kunaendanga. Lakini walikati alijicommit na akakubali kujitolea, naye Mungu akajionyeshana katika maisha yake. Mwathani agocwo. Rĩrĩa tũrerutanĩria, rĩrĩa tũrehoya, even in our marriages, wakati wewe umejitolea, unaonanga upendo ule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huyo mwingine anajitolea to serve you, na wewe unamuonyesha upendo. Bwana Yesu asifiwe. Eti gũthiaga. Mtu akiplay part yake vizuri ya kwamba niheshimu na mimi nitakupenda. Wewe nipende na mimi nitakuheshimu. Kila mtu akiplay part yake, sio maisha inakuwa enjoyable. Mwathani agocwo. Wakoragwo kĩhiko kĩu no kĩ? No raha. Bwana Yesu asifiwe. Nenda wa part kama sisi Mungu ameteua ni kujitolea, kujipeana kwa kazi yake, naye Mungu anafanya nini? Anajionyeshana. Tunasimama nafasi yetu, naye Mungu anajidhihirisha kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kile kitu unachokifanya kinakuwa cha successful. Ni kama maandiko iko katika Psalms, inaendelea. Ndirarora ithaa wega mũno. Ũguo ndikumũtwara ũru. Ndikumũtwara ũru. Tampeleka vizuri. Inasema hivi in the book of, acha nisome. It was in the book of Psalms. Inasema that we commit our plans. Mama ina era kile wala wa kuiga mipango itu harĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. We commit ourselves and plan, and the plans will be successful. Hata niache kushinda nikitafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Proverbs 16 verse 3.
Yes?
Proverbs 16 verse
Proverbs 16 verse 3. Wacha tusome. Nikita tuonete Bishop.
3.
Tuthomere.
Commit to the Lord whatever you do,
Hebu sikia.
and he will establish your plans.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pale kuna word commitment. Hiyo ndio inanifurahisha. Ile dedication ni kujitoa. Unaipeana those plans. Bwana Yesu asifiwe. Na utakuwa unanawiri katika kila nafasi utakayojitoa kufanya nini. Kwa hivyo ni kuchukua plan zako, unafanya ile kazi ya kuzipeana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile hali ya kujitoa, ile hali ya kupeana. Bwana Yesu asifiwe. Yourself, your thoughts, your heart, your time, everything unazitoa na unazipeana kwa Mungu, naye anafanya nini? Ana establish your plans, ana establish your ideas. Mwathani agocwo. Na hiyo ndio jambo ambalo tunakosa wakati tunakosa kujicommit na kujipeana, tunakosa kufanya kazi kwa bidii. Kwa uhakika lazima hatutalima. Si mtu anavuna kile amepanda. Mwathani agocwo. Tunavuna kile tunapanda. Bwana Yesu asifiwe. Ukipanda kwa wingi unavuna kwa wingi. Ukipanda kama umelegeza mkono unafanya nini? Unavuna kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu atujalie sana na azidi na kututia nguvu, na ikuwe ni katika, let it be on your plan, ya kwamba utaishi kuomba Mungu nisaidie kufanya bidii zaidi ya vile ninavyofanya. Mwathani agocwo. The young generation hao wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mutikioe guoko ũguo nyone mũrĩ o kanitha-inĩ kana nĩmũcũngie. Davis. Amen.
Sio wakati wa kurudi nyuma, niende nikimalizia, lakini ni wakati wa kuomba sana Mungu akutoe hiyo kiwango ya chini akuweke ingine. Katika mambo yetu na katika kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaonanga kuna mahali unachinjiwa na ulimwengu katika imani yako, Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati tuombe Mungu sana, tusirudi nyuma, lakini Mungu atuweke hatua mbele. Bwana agoshwo. John, vile umejitolea unafika mapema, sio wakati wa kurudi nyuma ati sababu wengine wameanza kuchelewa kanisani. Ni wakati wa kuambia Mungu, I need more strength, nifanye hata even better than this. Na wakati wewe unajitoa unapata yani Mungu amekutengenezea vizuri, amekuunda yani wale watu wako level yako. Unajua sasa tuko in different levels, na usijipime na yule mwingine. Ndugethime na wa Lewis, ndugethime na wa Rusi, usijipime na yule mtu mwingine, kwa sababu itafika mahali usikie kama haujakamilika vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nisifike mahali nianze kujipima na bishop, nitasikia kwamba niko chini sana, lakini unaweza angalia uone kuna wengine wako nyuma yako, useme hawa hata nifikia. You struggle to go forward. Bwana Yesu asifiwe. Even katika vita naonanga hii ya madodi ya mabavu na nani, iko mabavu na nani na majembe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ya mabavu na majembe anapimangwa yule mtu ako na weight yake. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wanapelekana nguvu, unajipima na wale wako level yako, ndio usikose nguvu. Mwathani agocwo. Ũngĩgĩthima sio wengi wako na ile level ya David na Goliath. Kimtu kiko pale na wewe uko hapa na uko na imani lazima utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu ako hiyo ligi ya hiyo imani kubwa namna hiyo, kwa sababu unaangalia wale wengine unaona bado niko naendelea, niko katika safari. Unaangalia nyuma unaona kuna wale umeacha. Vile nitafanya, nitaomba Mungu zaidi anipe nafasi, tutengere, tuhutie karurigi. Mwathani agocwo. Tukimbie tu, tufanye tu, kwa hakika tufanye vile Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Na ule wewe unasikia kuna mambo yanakuvuta nyuma, tuambie Mungu akusaidie, tuiweke yote chini ili twigire na kiria Kristo atũnyitĩire. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kitu ambacho Kristo alishika wakati alipokuwa hapa, na sisi zote tuna struggle mpaka tufanye nini? Tushike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sio wakati wa kurudi nyuma vijana, kubadilishwa na ulimwengu, kubadilishwa na wale vijana wengine, na ninakuhakikishia ya kwamba utaona uaminifu wa Bwana. Tusomewe 1 Corinthians 15:58. Hiyo tutasomewa na kijana. 1 Corinthians 15:58. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo umenipa kuwa katika makao haya. Nilikuwa najiuliza ni nini kizuri na kanisa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona hata tukikuja tuseme be blessed, be blessed, chakula iko kwa meza, hatutaki kujua mkono wetu tukule ile chakula, bado tutakufa njaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakasikia Mungu akaniambia we dedicate ourselves. 1 Corinthians 15:58. Ni ile verse kwa huko mwisho kabisa. Nimemalizia hiyo chapter. Roni, somee. We Joki.
1 Corinthians 15:58. Therefore, my dear brothers and sisters, stand firm. Let nothing move you. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain.
Aya, Bwana Yesu asifiwe. Haya, wacha tusikie jenzi wengine pale na ile nini yao. Hata hawajafika mahali neno liko.
Mwathani agocwo. Matirĩ marakinya harĩa kiugo wari nĩ kĩu gĩaku gĩa gĩthũngũ kana nĩ gĩkũyũ? Gĩthũngũ. Reke tũigue interpretation ya kĩu kĩa warini. Pea warini. Tasomewa na watu watatu. Wengine sasa watajiandaa.
First Corinthians 15:58.
Aui. Yao tũrakũra. Eh?
Hakĩrĩ ũguo ariũ a baba arĩa nyenda mũno-rĩ, ikaragai mwĩrũmĩtie, nĩmũgakirĩrĩria nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ wĩra ũrĩa mwĩnogagia nĩguo ti wa tũhũ, mũkĩrutaga mũnyitanĩire na Mwathani.
Amen. Atĩ wĩra ũrĩa twĩnogagia naguo. Nengera Wakamande atũthomere. Ĩni. Tũrahunjia ithuĩ kwanja Wakamande aheagwo kiugo maita maingĩ. Auga nĩ arenda gũtuĩka mũhunjia. Bwana Yesu asifiwe. Wakamande atusomee. Amesema ako na sauti.
Corinthians chapter 15, verse 28. So then, my dear brothers and sisters, stand firm and steady. Keep busy always in your work for the Lord, since you know that nothing you do in the Lord's service is ever useless.
It is ever ile kazi tunafanyanga kwa Mungu, hakuna wakati itakuwa ya kwanza. Kikuyu inasema mawĩra marĩa twĩnogagia namo, Mwathani agocwo. Yani you work tirelessly. Niĩ nĩ mũkinyire sio mũra ona rĩu ona ti Bibilia mwĩnayo Bibilia matirenda gũka Bible, matirenda kwĩnogia gũka Bible study. Na twerwo twĩnogie gũka kwĩrutanagĩria wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa vizuri ya kwamba na yani anasema hapo kethome ona Gĩkũyũ gĩkĩ rĩngĩ, hakĩrĩ ũguo ariũ a baba arĩa nyenda mũno, ikaragai mwĩrũmĩtie mũtegũthengeka na mũtũre hingo ciothe mũrutaga wĩra wa Mwathani na mũgakĩrĩrĩria, nĩguo na mũgakĩrĩrĩria, na ĩno ĩugĩte ũhoro wa gũkĩrĩrĩria na mũgakĩrĩrĩria nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ wĩra ũrĩa mwĩnogagia naguo ti wa tũhũ, mũkĩũrutaga mũnyitaine na Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Sio kurusha ngumi tu ama kujitolea ndio tusifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twero tunyitane nao nĩ gwĩka o ta ũrĩa Ngai endete. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa unaweza kuwa tena, unaweza kuwa nini? Ati ukijitolea hapa unataka kucheza mpaka chini ili tukusifu. Bwana Yesu asifiwe. Au kumbuki ile unayofanya ni ya kufanya Mungu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuwa ukijichokesha in vain. Sijakwambia usidance vizuri, ati usionekane. Pengine nitakuwa nikijitolea, nikikuja hapa, mimi nataka kufanya hii, ndio hao watu wote waone mimi ndiye kusema mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajitolea, unajichokesha ukifanya kazi ya Mungu, ukiwa umejishikanisha na yeye, ukijua ya kwamba hakuna kazi hiyo siku moja itakuwa ya bure. Mwathani agocwo. Ile wakati utakuwa na nguvu na ile wakati hautakuwa na nguvu, utajua ya kwamba kujitolea, dedicating yourself, working hard in the house of God is never in vain. It is never useless. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati inafikanga unaishiwa na nguvu, inabaki tu ile ya kuambia Mungu tu, Sasa ninahitaji huruma zako. Bwana Yesu asifiwe. Naye inakuwa si kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale mitume walikuwa wanajitolea sana mpaka wanaumizwa miili yao. Wadhani ya osho. Wanaumizwa miili, akina Peter, mtu anafanya kazi ya Mungu mpaka anafungwa kwa jela. Tuna ti mundu watunya mugunda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako na bidii sana ya kunyang'anya wewe wengine mashamba. Ti mundu watunya mugunda, tikwene wiyire, lakini akina Peter wanashikwa kwa sababu ya kujitolea kwa kazi ya nani? Ya Mungu. Nayo hiyo kazi we wache kelele, tunamalizia sasa. Walikuwa wanashikwa na wanawekwa kwa jela, wengine mpaka wanakatwa, wanauawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo mambo yote haikuwa ya bure tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yako yanakuanga na amani. Na wakati tunajitolea vizuri, unajua wakati umeshikana na Mungu vizuri, unakuanga na amani nyingine ambayo hata wewe mwenyewe hauelewi. Bwana Yesu asifiwe. Karatiwa neko mundu ũngĩ ũrĩa wa experience tani. Wakati umeshikana na Mungu vizuri, hata stress haunanga. Wakati ya gosho. Kwa sababu unajua Mungu wako vizuri, unamuelewa. Na huwezi muambia ninakuelewa, na hata ujitolei, hata ujipeani. Kile mtu anaelewa anajitoleanga kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua manufaa ya kitu, huanga umejipeana. Na ile kitu itaoneshana kwa hakika itajidhihirisha kwa macho ya watu kwamba hukuangi serious ni wakati unakosa kujitolea. Si ndio? Ati ucio no praise and worship no ndoneka ucio ndakorwo eki ndakorwo serious. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unahitajika kuonekana wewe na mwili yako. Hiyo ndio dhihirisho kwamba you are serious on whatever you are doing and you know whatever you are doing. Wewe ndiye unakuanga number one kwa class, lakini wewe ndiye unateranga kwa class siku zote. Ni kumaanisha uelewi ni nini unafanya, and the last minute you will fail. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama tunataka, na hata hapa kanisani tutakuelewa kama unakuanga serious with your commitment. Bwana Yesu asifiwe. Unapatikananga, unaonekananga, Katika kimawazo, do you share your thoughts here in the church? Presence yako inakuanga. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hapo hata matoleo yako inapatikananga. Are you committed in any way? Bwana Yesu asifiwe. Hapo tutaweza kuspot yule mtu ako serious na yule ako hayuko serious. Hata kwa chama zenye tunaendanga, unakuwa umeambiwa ni mikutano tatu, ukikosa kuja tunakuchukulia hatua, ukiongeza mkutano mwingine tunakwambia wewe enda, wewe unatuvuta nyuma kwa sababu haupatikani, you are not committed. So let us dedicate ourselves to the work of God. Na hapo ninamalizia na hiyo ambayo tumesomewa na hao watatu ya kwamba let us know very well that whatever we are doing in the house of God will never be useless. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakukumbuka wakati utakuwa katika hali ngumu. Kwa uhakika ndio utaona, hey, ile nimetumikia Mungu ndio imeniweka hai siku ya leo. Ile nimetumikia Mungu ndio imenifanya nikuwe na nguvu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mahali niliko sasa kimaisha, mimi personally naweza kuambia hata silisikia alikuwa akisema, ananiambianga we ndukanaime kanitha, ananiambianga venye alisemea tukifungua nyumba huko ndivyo ananiambianga we ndukanaime kanitha-inĩ, kwa sababu ako na ushuhuda ya sisi kama familia ya wale wanaendanga kanisani na wale hawaendangi. Sisi wote ni watoto wake. Anajua wale hawaendangi kanisani ile njia wamepitia, na wale wanaendanga kanisani ile njia wamepitia. Ameshuhudia hayo mambo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo Mungu akubariki, awabariki sana Bishop ukikaribia hapa, na Mungu atusaidie. So kama hauna nguvu, omba Mungu akupe nguvu ya kujitolea zaidi. Kama uko tumesema uko grade D, ufanye bidii uende hiyo grade nyingine. Mungu awabariki sana na awatendee mema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. Mama Kamande, huwa naambia mtu akikuja hapa kuongea neno, hata ukihubiri dakika 5, usikie ile message ulikuwa nayo imeisha, wewe umetumika, usiwe na shida. Praise be to God. Nilikuwa nikiwa pale Katoroni, nikiketi pale chini, naona watu wanasimama pale mbele kwa madhabahu wanaongea a whole hour. Nauliza nitaweza kupata hiyo neema ya kuhubiri hapa a whole hour na niweze kuhubiri pale mbele. Lakini wakati ninafika pale ninakuta Mungu ameachilia neema. Hata lisaa likiisha ninastukiaga sijamaliza kuongea. Si Mungu aachilie neema kwa kila mmoja wetu. Tairi ameachilia kwa Baba Lewis. Sasa hata anastukia bado neno liko na bado wakati umeisha. Praise be to God. Si Mungu aachilie neema kwa kila mmoja wetu tunapoendelea kuhubiri na kutangaza mapenzi ya Mungu. Hallelujah. Praise be to God. Let us dedicate ourselves. Na hiyo ndio ombi tutajiombea siku ya leo. Let us commit ourselves. Na hilo ndilo ombi tunaenda kujiombea siku ya leo. Kama vile ametusomea Romans chapter 12 from verse 1. Let us continue offering ourselves, dedicating ourselves unto the Lord. Kila mmoja wetu tuko na vipawa ambavyo tumepewa, kila mmoja kulingana na neema ambayo Mungu ameachilia. Ndivyo maandiko imesema pale mstari wa 6. Romans 12 mahali ametusomea pale mstari wa 6. We have different gifts according to the grace given to each and each one of us. Na imeendelea kuelezewa pale chini. Kwa hivyo kile kipawa ambacho umepewa na vile Mungu amekusudia kukutumia, kubali utumike namna hiyo kulingana na neema ambayo Mungu ataendelea kuachilia kwako. Tukiwa pale kwa Pastor Mugo siku ya Tuesday, kuna neno niliongea na ni ndoto niliota. Niliota hiyo ndoto Saturday usiku tukipambazuka Sunday. Na nikaona watu watatu walikuwa mbele za Mungu, na wale watu watatu, mtu mmoja alikuwa ni mhubiri na anahubiria congregation kubwa sana, ameleta watu wengi sana kwa ufalme wa Mungu. Na Mungu akaniambia kuna reward yake, reward. Kuna reward yake kubwa sana kwa sababu ya hiyo kazi ambayo ameifanya. Nikaona mtu wa pili, naye Mungu anamtumia kujitolea na fedha zake na mali yake kwa kazi ya Mungu. Alikuwa ni milionea na amejitolea sana na mali yake kujenga makanisa na kufanya kazi ya Mungu. Mungu akaniambia kuna reward ya huyo mpendwa kwa sababu ya hiyo kazi amefanya. Mtu wa tatu naye, Bwana Yesu asifiwe sana. Yule wa tatu alikuwa na shida nyingi sana, shida za kimwili, shida za magonjwa, shida za kifedha. Alikuwa amepitia shida nyingi sana, na bado alikuwa pale kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye akavumilia pale na akaendelea kujitoa, kujicommit na kujidedicate kwa Mungu, kujipeana kwa Mungu. Hakusema kwa sababu ya yale nimepitia mazito sana, ninarushia kazi ya Mungu mikono, ninarushia huyo wokovu mikono. Hakusema hivyo. Aliendelea kupatikana kwa nyumba ya Mungu na kwa kazi ya Mungu. Halo. Na Mungu akaniambia hata yule niko na reward yake, and I will reward them all equally. Hebu sikia, Mungu ile nimenishangaza.
They are going to be rewarded equally. Nikaambiwa huyu, he or she is going to be rewarded because of his or her patience. Kwa hivyo jipeane kwa ibada, hata ikawa unapitia mambo magumu, hata ikawa unapitia hali ngumu. Kwa hivyo kila mmoja kulingana, maandiko inasema kila mmoja kuna kipawa amepewa, na kipawa chako jitoe kabisa na kile kipawa Mungu amekupatia kwa kazi ya Mungu, na usiangalie wale wengine, jitoe wewe na ujipeane wewe. Nisalimie hivi hewani, nikiomba usimame na miguu yako, uambie Mungu nisaidie kujipea na kujitoa kwa kazi yako, ndani ya nyumba yako, kwa ufalme wako. Nisaidie Bwana, kama vile umenena na mimi siku ya leo. Nimesikia neno lako, nimesikia mapenzi yako, na sasa ninaomba nisaidie Mfalme Mtakatifu. Jiombe, jiombe for 1 minute, 2 minutes, 3 minutes, 5 minutes, na mlango ufungwe na wale wanatoka nje sasa waingie ndani. Hata hao wanarika wanatoka, ninawataka ndani wajiombe. Hata hao watoto wako nje, ninawataka ndani sasa. Kila mmoja wale walikuwa wametoka nje, ninawahitaji ndani ya nyumba siku ya leo ama masaa haya. Uendelee kujiombea ukiambia Mungu nisaidie, help me dear Lord to dedicate myself, to commit myself unto you dear Lord. Help me King of glory, help me dear Lord. Nisaidie mfalme mwema, nisaidie mfalme wa rehema. Jiombee, pray for yourself, pray for yourself, pray for yourself. Umesikia neno la Mungu, tumenenewa kwa njia nzuri sana, kila mmoja amesikia. Jiombe, waambie Mungu akusaidie kile kipawa ambacho Mungu amekupatia, ukamtumikie na kile kipawa. Wale wamepewa kipawa cha kunena neno la kinabii, kama vile maandiko inavyosema hapa, if your gift is prophesying, then prophesy in accordance to your faith. If it is serving, then serve. If it is teaching, then teach. If it is to encourage, then give encouragement. If it is giving, then give generously. If it is to lead, do it very gently. If it is to show mercy, do it cheerfully. Ambia Mungu nisaidie. Ninajua nikiwa nyumbani mwako, siko hapa kimakosa, siko katika ufalme wako kimakosa. Kuna huduma ambayo umeniitia, kuna kazi ambayo umeniitia. Nisaidie kuendelea kujitolea, nisaidie kuendelea kujipeana, nisaidie kuendelea kujitoa, that I may continue giving myself, offering myself as an acceptable sacrifice, acceptable offering, acceptable to God. Pray, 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 pray somebody. Pray for yourself. Ambia nipe nguvu zaidi, ambia Mungu nipe neema zaidi, ambia Mungu niongezee nguvu, niongezee upendo wa kuendelea katika kazi yako, katika mapenzi yako, katika nyumba yako. Help me, King of Glory. Help me, my Redeemer. Help me, my Savior. Help me, Lord my God. I pray that you may help me. I pray that you may help me. Ninakuomba ukanisaidie. Ninakuomba ukanisaidie Bwana Yesu. Mungu Baba, ninajiombea, jiombee mpendwa, kama vile hata mimi ninavyojiombea. Ukiambia Mungu akusaidie, usilegee hata kidogo, usilegeze utumishi wako, usilegeze huduma yako kwa nyumba ya Mungu, kwa kazi ya Mungu, kwa kumtumikia Mungu. Ninaomba tunapoendelea hivyo, wale ambao wako na mahitaji waweze kusogea hapa, niombe na we na wao ninapotamatisha. Wale ambao wako na mahitaji wasogee hapa mbele, niombe na wao ninapotamatisha. Nilipe
Siku ya leo tunampia customer wa uponyaji, tunampia mke wa